Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV na msikilizaji, tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'an. Tunaendelea na mukaddima wetu wa Ghayatu Ilmi Tajwid, na kwenye somo letu la Madkhalu Ilmi Tajwid, kwa maana madkhalun ila ilmi tajwid, mlango wa kuingia kwenda kusakanya elimu hii ya tajwid. Tumeona mwishoni mwa tulipoishia katika kipindi chetu kilichopita kwamba tunapokuwa mbali na mafundisho basi moja kwa moja tutakuwa waovu, kwa maana mafundisho ya Qur'an, au tukiwa mbali na kitabu hiki lazima tutakuwa ni wenye kuteleza, tutaelekea pabaya. Lakini tutakapofuata maelekezo ya Qur'ani basi tutakuwa katika mwongozo ulio sahihi. Tunaendelea kwa kusema kwamba Qur'ani hii pamoja ya kuwa tukishikamana nayo tutakuwa ni wenye kufuata mafundisho sahihi, lakini tukitengana nayo tutakuwa waovu na tutakuwa ni wapinzani wa njia sahihi iliyoandaliwa na Allah kupitia Qur'ani. Bali wa huwa ribatun baina as-samai wal ard, si kiunganishi tu cha mwanadamu katika kufuata haki, bali ni kiunganishi baina ya mbingu na ardhi. Qur'ani ni kiunganishi baina ya mbingu na ardhi, kama tulivyoona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishusha kutoka mbinguni kuileta ardhini, na tunasoma ndani yake kuona uhusiano mkubwa kati ya mbingu na ardhi. Wa ahdun baina Allah wa baina ibadihi, pia Qur'ani hii ndiyo mkataba ulio kati ya Allah na waja wake. Kwa maana sisi mkataba wetu ni Qur'ani, namna gani tutamwabudu Allah, na tumekubali kama tulivyosoma kule katika baadhi ya ayat zinaeleza ndani ya Qur'ani kwamba Mungu alisema sisi tulidhihirisha Qur'ani na tulitangaza nani atakayeweza kushikamana na Qur'ani. Kwa maana tulisema kama amana, Allah alisema tumeidhihirisha na kuileta kwenu amana. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi fa abaina an yahmilnaha. Qur'ani inasema, kwa maana Allah anasema kupitia Qur'ani, sisi tuliileta, tulidhihirisha, lakini tuliwaleteeni kupitia kiumbe mbingu, ardhi. Tukawaambia amana hii mnataka, lakini ardhi, mbingu vikakataa kubeba amana hiyo. Lakini wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba. Na maana sisi tumekubali kubeba amana hii, tutaifanyia kazi na tutailinda. Sasa kwetu sisi huu ni mkataba tulikubali wenyewe tokea azal huko, kama anavyosema wa ahadun baina Allahi wa baina ibadihi, kwa sababu tulikubali amana hii, kwa hiyo ni mkataba huo. Wa huwa minhajullahi al-khalid, Qur'ani ndiyo silabasi ya Allah ya kudumu isiyo na mabadiliko kama silabasi nyinginezo. Kila baada ya miaka 10 unaweza sikia zimebadilika, nyingine miaka 5 inabadilika, lakini silabasi ya Allah al-khalidu, bimaana la yataghayyar. Wa mithaqu samai salihi, lakini pia Qur'ani hii ndiyo mkataba wa mbinguni, tena mkataba unaoendelea kufanya kazi na utaendelea kuwa safi kabisa, likulli zamanin wa makan, kila muda, kila sehemu. Kwa maana hakuna expire date ya mkataba huu, hakuna renew ya mkataba huu popote, muda wowote. Wa huwa ashraful kutub, Qur'ani ndio kitabu takatifu katika alkutubi samawiya, katika vitabu vya mbinguni. Kwa maana vitabu vyote vilivyoshuka kutoka mbinguni, hiki ni kitabu takatifu kuliko vyote.
Wa a'dhamu wahyin, na ndio wahi uliokuwa mkuu, nazala minas samaa, ulioshuka kutoka mbinguni. Wahi nyingi zimeshuka, lakini wahi huu ndio wahi ambao wahi mkubwa kabisa kuliko hizo zilizoshuka. Wa biikhtisar, kwa ufupi, fa inna kalam Allah subhanahu wa ta'ala, hakika maneno ya Allah aliyetukuka aliyetakasika, la yudanihi kalamun, hakuna maneno ambayo yanaweza kukaribia uzito wake. Wa hadithu, na mazungumzo ya Qur'ani, la yushabihuhu hadith, hakuna mazungumzo ambayo yanaweza kufanana au kushabihiana na mazungumzo au na hadithi ya Qur'an. Kwa maana Qur'ani ukiangalia upande wa hadithi yake, inapohadithia habari zilizopita, haifanani na hadithi zile ambazo watu au wanahistoria au wataalamu tunaodai kuwa wataalamu hawa hawaharibu, bali mazungumzo yao hayawezi kufanana na Qur'ani. Bali bingwa yoyote wa lugha hana uwezo wa kuleta hadithi kafanana na hadithi zilizomo ndani mwa Qur'ani. Qala ta'ala, ndipo Allah alisema katika njia ya swali kutuuliza baada al-isti'adha, waman asdaqu min Allahi haditha, Nisa aya 87. Mungu anauliza waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani aliyekuwa na mazungumzo ambayo ni sahihi zaidi, ni ya ukweli zaidi? Ishara ya kwamba jibu lake halipatikani, kwa maana hakuna mazungumzo ambayo yakawa asdaqu hadithan min hadithi alquran alkarim. Walaqad rafa'a Allahu sha'na alquran, Allah subhanahu wa ta'ala aliinua heshima ya Qur'an, hali ya Qur'an, hadhi ya Qur'an. Wanawaha biuluwi manzilatihi, na aliipamba, aliivesha daraja yake ya juu kabisa. Faqala subhanahu wa ta'ala, tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Alisema hii ni tanzil, ni ushusho, ni uteremsho, ni kitabu kilichoteremshwa mimman khalaqa al-ardha, kutoka kwa yule aliyeiumba ardhi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, was-samawati al-ula, na yule ambaye ameumba mbingu saba zilizo juu, kuonyesha kwamba Qur'ani tukufu imetokea huko katika samawati al-ula, imekuja juu ya mgongo wa ardhi. Kwa maana Qur'an imepambwa na utukufu wa hali ya juu, kama wasafahu Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyoisifu Qur'ani biiddat awsaf, kwa sifa nyingi tu ambazo mubayinan fiha, zikibainisha sifa hizo au akibainisha Allah ndani mwa sifa hizo khasaisahu, mambo mahsusi ya Qur'ani, allati mayazahu biha, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sifa hizo aliiweza itenganisha Qur'ani au aliifanya Qur'ani kuwa ni kitu pekee ili kupambanuka an sairi kutubi, na vitabu vingine. Kwa maana kitabu hiki kimekuwa hakifanani, kina sifa pekee, maana mumayyiz, kimepewa sifa pekee yake ambazo hazifanani na sifa nyinginezo na sifa za vitabu vinginevyo. Faqala, ndipo Allah aliposema qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, enyi waja wangu, kimekujieni au imekujieni kutoka kwangu. Allah anazungumza, imekujieni kutoka kwa Allah nurun, imekujieni nuru, mwanga, mwangaza, wa kitabu mubin, na kimekujieni kitabu chenye kubainisha haki na batil, cha wazi wazi kabisa. Akiendelea, yahdi Yahdi bihi llah man ittabaa ridwana, Mungu humuongoza atakayefuata radhi zake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza mja huyo kupitia Qur'ani tukufu kama yu tayari kufuata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah kupitia Qur'ani hii atakuongoza. Atakuongoza kwenye nini? Subula salam, njia za amani. Utakuwa ni mwenye amani. Wayukhrijuhum, pia wote watakaofuata kupitia Qur'ani, basi atawatoa mina dhulumati, katika viza, kwa maana atawatoa katika batili ambayo inaitwa kama kiza miongoni mwa viza. Atawapeleka wapi? Ila nuri, atawapeleka katika nuru, mwanga. Maana watatoka katika batili ambayo ni kiza kizito kuingia katika nuru iliyokuwa inaangaza, biidhni, kwa idhni yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kikubwa uwe tayari kufuata radhi za Allah, Qur'ani itakuwa kiongozi wako. Wayahdihim, pia Allah amesema atawaongoza watu hao walio tayari kufuata radhi zake, ila siratin mustaqim, kuwaongoza moja kwa moja katika njia iliyonyooka. Hii ndiyo mizatu al-Qur'an al-Karim. Qur'ani ina sifa pekee ambazo hazikuwepo katika vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zake, yahdi bihi llah man ittaba'a ridwana, kwanza inamuongoza mtu aliye tayari kufuata radhi za Allah, inamuongoza katika njia za salama, njia za amani. Mbili, itamtoa katika viza vya ukafiri na maasia. Tatu, itampeleka katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nne, itamuongoza kuweza kuja kupita katika hiyo siratun mustaqim, kwani hiyo njia ni nzito mno. Kama haujaongozwa na Qur'ani kwa radhi za Allah, kupita huko ni bahati, yani hakuna kwanza hiyo nafasi, bali moja kwa moja utaporomokea jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV, tubreki kidogo, insha Allah tutaendelea kuona ubora wa Qur'ani. Wafaqana Allah lima yuhibbuhu wa yarda. Baada ya breki fupi, tunaendelea katika mukaddima wetu wa kuona ubora gani uliopo ndani mwa Qur'ani. Nafikiri ndugu mtazamaji unasikia mwenyewe, lakini ukiwa karibu na kitabu hiki, ikiwa tayari umeshakinunua, kwani tulishatoa maelekezo karibu miezi miwili iliyopita, itakuwa unacho, angalia na unaona mwenyewe namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mwema kwetu na anavyotutaka sisi tuwe wema ili kuweza kufuata radhi zake. Lakini tukishikamana na kitabu hiki tutakuwa ni watu wa aina gani na tutapata nini? Tumeona. Lakini pia tukiendelea, waqala aidan, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akituambia, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allah anatuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyana, hakika anasema Allah tumeshusha kwako, nazzalna, tumeshusha kwa maana ya kukushushia, alkitaba, hii Qur'ani tukufu, tibyana likulli shay, tumeshusha iwe ni ubainifu, ni kubainisha, ni kuweka wazi kwa kila kitu. Kwa maana tumeshusha Qur'ani ili uweze kubainisha kila kile ambacho kinafumbwa ndani yake. Wahuda, tumeshusha Qur'ani hii iwe ndio mwongozo, wa rahma, na iwe ni huruma na rahma, wa bushra, na iwe ni bishara njema lilmuslimin, kwa Waislamu. Ina maana Waislamu wana bishara njema kabisa kwa kuwa na kitabu hiki. Kwa hiyo Tuwe tayari kupokea kitabu hiki na kukisoma vizuri, lakini kufuata maelekezo ya Qur'ani. Tutakuwa na bishara njema kabisa kama alivyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Waislamu watakuwa na bishara njema, kwani watakuwa na mwongozo kupitia kitabu cha Allah kinachobainisha haki na batil. Warasulu sallallahu alayhi wasallama yubayinu lana, anatufafanulia, atubainishia, anna al-insana yaqdidu ala ma yahfadhu min ayi al-Quran wa suwarihi biqadri ma yartaqi fi duraji al-janna, wa dhalika fima yarwihi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala yuqalu li sahibi al-Qur'ani iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dari dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'u biha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atubainishia kwamba kwa ubora wa Qur'ani mwanadamu hakika anaweza kuhifadhi miongoni mwa aya za Qur'ani na sura za Qur'ani, anaweza kuzihifadhi biqadri ma yartaqi, kwa kiasi ambacho kitakachompelekea yeye kuweza kupanda daraja fi durajil janna, katika daraja za peponi. Yani kwa mujibu wa msomaji, kwa maana ya hadithi, kwa falsafa ya hadithi inakusudia kwamba Muislamu kwa kiwango atakachoweza kukisoma katika Qur'an na kukihifadhi katika Qur'ani kiwango chochote, basi kila unavyoongeza kiwango cha hifdhi au usomaji wa Qur'ani, ndivyo hivyo hivyo nawe unapanda daraja kidogo kidogo. Kila unaposoma kwa wingi na daraja yako pia inaongezeka kwa wingi, na kila unavyohifadhi Qur'ani kwa wingi ndivyo hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha daraja kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tufanye hima ndugu Waislamu, kukihifadhi kitabu cha Allah, kukisoma sana kitabu cha Allah usiku, mchana, jioni, kwa kifupi ana al-laili wa atrafa an-nahari, tuendelee kusoma Qur'ani ili tuweze kupanda daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama yanavyoendelea mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiendelea kutuambia. Kwa kiwango chochote mwanadamu aliyekubali Uislamu anavyosoma Qur'ani na kuhifadhi, ndivyo hivyo hivyo watapanda daraja kwa mujibu wa kile alichokihifadhi. Kama ulihifadhi aya 10, basi daraja yako itaendelea kuwa ya 10 kila unavyohifadhi mpaka kufikia aya zilizomo ndani mwa Qur'ani, nayo daraja yako itafikia hapo. Wadhalika fima yarwihi Abdullah ibn Amr ibn al-As, na hii ni tunaipata kupitia mapokezi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anhu sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja naye amempokea Mtume Muhammad alipokuwa akisema, yuqalu li sahibi al-Quran, ataambiwa msomaji wa Qur'ani, kwa maana mwenye Qur'ani ya kusoma au kuhifadhi. Iqra, ataambiwa soma, warqa, na upande daraja, warattil, soma pole pole, kama kunta turattilu, kama ulivyokuwa ukisoma pole pole, fi dari dunia, katika ulimwengu wa dunia au katika nyumba hii ya ulimwengu huu wetu wa dunia. Fa inna manzilataka, anaambiwa mtu huyu na Allah wakati huo siku ya Kiyama, hakika daraja yako na nafasi yako leo, inda akhiri ayatin, itakuwa pale mwishoni mwa aya ambayo wewe taqra'u biha, uliokuwa ukisoma. Manake duniani wewe ulisoma uliishia aya gani, ndio itakuwa daraja yako pia siku ya Kiyama itaishia hapo. Sasa ni hali iliyoje kwako wewe kama itakuwa umesoma Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, daraja yako itakuwa ya hali gani? Maana yake utakuwa ni daraja yako ya hali ya juu kabisa, kwani umekwenda mpaka kilele cha Qur'ani. Maana yake itakuwa umemaliza Qur'an. Kwa hiyo daraja yako itakuwa ya juu mno.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa wasomaji wa Qur'ani mwanzo mwisho, lakini mahafidhi al-Qur'ani mwanzo mwisho, ili tuweze kuipata daraja ya mwisho kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotutakia. Kama yuwadhi'u lana sallallahu alayhi wasallam, kama pia anavyotuweka wazi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna qira'ata al-Qur'an, hakika usomaji wa Qur'ani, yatibu biha al-mukhbir wal-mudhhir fayakunu al-mu'minu al-qari'u lilqur'ani tayyibu al-batini wal-dhahir in khubirta batina wajadtahu safiyan taqiyan naqiyan wa in shahadta sulukahu wajadtahu hasanan tayyiban. Sheikh anaendelea kusema kwamba atubainishia Rasuluna kwamba kuisoma Qur'ani yatibu biha al-mukhbir wal-mudhhir, yule anayetoa habari. Kwa maana ukisoma Qur'ani kana kwamba unatoa taarifa na unadhihirisha yale ambayo anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala wayafanye waja wake, waendelee nayo waja wake, washikamane nayo. Kwa hiyo msomaji wa Qur'ani yatibu biha, kupitia maneno ya Qur'ani huwa anakuwa mwema, anakuwa tayyib. Walmudhhir, na yule anayedhihirisha Qur'an, kwa maana unasoma Qur'ani kwa sauti wengine wanasikia. Kwa hiyo kana kwamba unatoa taarifa na unadhihirisha ubora wa Qur'ani. Fayakunu almu'minu alqari, kwa hiyo mu'min mwenye sifa ya iman, kamwamini Allah, kayamini Qur'ani, huyu atakuwa na sifa yake ya kuwa yeye ndiyo msomaji wa Qur'ani, kama anavyosema fayakunu almu'minu alqari'u lilquran, atakuwa huyu muumini ambaye anayesoma Qur'ani tayyibul batin, ndani ya moyo wake kwanza moja kwa moja anakuwa ni tayyib, ni mtu mwema, lakini wadhahir, na nje pia anakuwa mwema. Maana yake moyo wake ulikuwa ratba liqiraati alqur'ani alkarim, moyo wake unakuwa tayyib, kwa maana hiyo ndio tayyibul batin. Lakini pia anakuwa tayyibul dhahir, nje pia anakuwa ni mwema, kwa sababu watu wanaposikiliza Qur'ani kutoka katika kinywa chake kwa sauti iliyopangiliwa na herufi za Qur'ani, huyu moja kwa moja pia watu humtaja kwa lugha nzuri, kwa maana bado anakuwa mwema, kwani anaposoma mtu Qur'ani, yule anayetambua Qur'ani hufaidika, hujisikia ladha na raha, na umwangalia msomaji pia ufurahika naye. In khubirta batina, kama utapewa taarifa hali yake ya ndani, wajadtahu safia, utagundua, kwa maana ukitafuta habari za moyo wake mtu huyu wa aina gani, utagundua ni moyo wake ni safi, tena naqiyan, uliotakata, usio na doa. Wa in shahadta suluka, na ukishuhudia tabia zake, ndio hiyo dhahir, tabia zake mtu msomaji wa Qur'an. Lakini ndio maana ikitangulizwa almu'min, fayakunu almu'minu alqari'u, hakutajwa hapa fayakunu almuslimu alqari'u, katajwa almu'minu alqari'u, mu'min anayesoma Qur'ani. Kwanza mu'min anakuwa na hofu ya kumwasi Allah, alafu hapo hapo akawa anaisoma Qur'ani, basi moja kwa moja huyu ukifuatilia katika tabia zake, wajadtahu hasanan tayyiba, utagundua kuwa ni tabia zake nzuri, kwa sababu ni mu'min, bado anasoma Qur'ani, ile Qur'ani yenyewe bado inamuongoza, maana yake anajifunza kupitia maelekezo ya Qur'ani. Mathalul mu'min, akasema Mtume, fa an Abi Musa al-Ash'ari, tukianza na mpokezi wa hadithi anaitwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, alisema Abu Musa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an, mfano wa mu'min anayesoma Qur'ani, mathalul utruja, huyu anafanana na tunda linaloitwa al-utruja. Rihuha, harufu yake tunda hili ni tayyib, nzuri sana. Wa ta'muha tayyib, na ladha yake pia ni tamu. Maana yake nje na ndani Kuonyesha kwamba hii rihuha, harufu yake ni tayyib. Maana yake huyu mtu akionekana, anaonekana moja kwa moja ni mtu mzuri aliyejipamba na sifa za Qur'an. Lakini wataamuha tayyib, ladha yake, maana kuingia ndani mwa moyo wake utakuta uko safi. Kwa maana afananishwa na ili tunda ambalo ukipita unalisikia na harufu nzuri, pia ukila ladha yake pia ni tamu. Huyu ndio mu'min anayesoma Qur'ani, anakuwa na sifa kama hii. Wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an, na mfano wa mu'min ambaye yeye hana tabia ya kusoma soma Qur'ani mara kwa mara, huyu ni mathalu tamra. Huyu mithlu at-tamra, mfano wa tende, anafananishwa kama tende. Mu'min ambaye hasomi somi Qur'ani anafananishwa na tende. La riha laha, hana harufu nzuri, maanake hasikiki, hadhihirishi Qur'ani, hatangazi Qur'ani. Kwa hiyo hana sum'a katika Qur'ani. Lakini wataamuha hulwun, ladha yake tunda hili aliyofananishwa na mtu huyu muumini ambaye hasomi somi Qur'ani, ladha yake ni tamu. Maana yake moyo wake muumini ni mzuri, kwa sababu anafuata mafundisho, lakini sio msomaji wa mara kwa mara wa Qur'ani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV, hapa tutafika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Insha Allah tukutane tena katika kipindi chetu pendwa insha Allah, na tutakamilisha maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mfano wa asomaye Qur'ani na imani yake na yule aliyekuwa ana imani. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.